Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fahyma pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto.
Okay. Sawa sawa.
Naona bwana leo Hamisa kaamua kuwastua mashabiki, lakini vile vile si tu kuwastua mashabiki, lakini vile vile humo kwa ndani yake kuna majibu kwa maheta ambao bwana wanafiki ambao walikuwa wanadhani kwamba eti Hamisa Mobetto ni mvaa vigodoro.
Okay. Wanafiki. Yep.
Hamisa Mobetto ni mvaa vigodoro. So ameamua kuposti hiyo picha ya wazi kabisa ili muone mpaka ndani ndo muweze kujiridhisha. Lakini katika kuposti hiyo picha, comment za watu, maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Rick Ross tuliona anasema kwa huo muonekano na kuahidi kwamba mbele yako ni njema sana.
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanaweza kuwa yanafurahisha sana kwa huo muonekano.
Kwa hiyo kwa wanavyozidi na Rick Ross kumbe nimeshagundua huwa aje kwa mtu kwa Hamisa Mobetto kila muda anaangalia. Kwa mfano hapo alikuwa ameshikilia kinywaji chake, ndio maana jamaa akajitokeza. Akamwambia ukiendelea tu hivyo kupromote hivyo kijana, binti, nakuona mbali sana. Ukiendelea kupromote unavyofanya, ukatumia nguvu zako kwenda kupromote kinywaji chetu, basi yajayo yanafurahisha kwa upande wako.
Fahyma bwana, baada ya kuona ile picha yeye Hamisa tu akaandika kwamba wanaweza wakaiba aina ya mapishi lakini radha ya mchuzi isifanane na yangu hata siku moja.
Sawa sawa. Hata siku moja. Utaiga, utasema na mimi niwe kama Hamisa nifanye nini, lakini Hamisa ni Hamisa na wewe ni wewe. Kila mtu ana raha yake tofauti na mwenzie.
Huyu hapa Fahyma akaja akasema, wewe jamani utaniua mimi jamani, nitakuiga suni hata kama anasema kwamba wewe jamani utaniua mimi jamani, nitakuiga soon, kwa sababu hata yeye mwenyewe amesema kwamba unaweza ukaiba aina mapishi, radha ya mchuzi.
Style hiyo. Sasa suni. Lakini sije kufanania kabisa hata siku moja. Yangu tabaki kwa yangu.
Hamisa baada ya kuandika hivyo Fahyma kwamba wewe jamani utaniua jamani, nitakuiga suni, Hamisa akaja akasema tutarudi pale pale kwenye sauce.
Utaiga lakini utapendeza, lakini ya mchuzi wangu utabaki tofauti kabisa na ya kwako.
Lakini radha ya mchuzi.
Sawa sawa.
Na huyu mwingine anasema kwamba ushazoea kuiga Fahyma, iga tu tunakuruhusu. Kwa sababu kwamba Fahyma yani Hamisa kawa moto saizi hadi raha jamani. Kwa sababu kwamba Fahyma ungekuwa na akili ungemuiga Paula ufundi wake kitandani ili Rayvanny akununulie zaidi ya hiyo nguo aliyoivaa Hamisa.
Jamani. Kwa maana yake inaonekana Fahyma alipelewa kwenye ufundi wa kitandani, ndio maana Rayvanny akawa amemwacha. Kwa ungekuwa fundi kitandani, ungeweza usingeachwa, maana yake Rayvanny angekuwa na wewe na angekupa zawadi zaidi ya hizo ambazo unazifikiria kuzinunua.
Huyu mwingine anasema kwamba Fahyma fanya mbio dadangu, achana na walimwengu, wataumu wa mihaho. Huyu hapa akaja akasema kwamba Fahyma unaiga lakini radha ya mchuzi haiwezi kafanana na ya Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Hamisa inaruhusiwa, sio dhambi kupiga, kwamba sio dhambi kuiga. Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, hizo ni snap tu jamani, wala zisiwachanganye.
Kwa nani? Kwa Hamisa Mobetto. Msichanganyikiwe na muonekano huo mkahisi kama vile huyu mdada yuko vizuri sana, lakini yuko vizuri jamani. Mwacheni tu wivu zenu ndogo ndogo hivyo ambazo zina maana. Hamisa yuko vizuri, kabarikiwa, shape yupo, anao sura ipo, yuko vizuri sana.
Huyu anasema kwamba sasa Paula ana ufundi gani jamani? Ana ufundi gani kitandani? Anasema yule anajubuliwa tu. Anasema akishajazwa tumbo ndo atajua ajui.
Lakini kwa kutulia kwamba hana ufundi wowote. Kwanza bado mdogo yule. Fahyma kitambo sana kwenye hizo harakati za mahusiano. Lakini Paula ndo kwanza kamaliza shule juzi kati hapa, alafu awe fundi kitandani kuliko Fahyma, mtoto wa Tanga.
Huyu mwingine anasema kwamba kumbe unawaonaga unawachunguliaga Paula pamoja na Rayvanny wakiwa kitandani. Du, dada yetu uko vizuri. Kwa sababu kwamba mimi pia natumiaga sana Snap. Anasema inanifanya niwe na confidence hata kuposti picha zangu Instagram.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unasemaje? Anasema kwamba wewe ni boya kweli yani. Nani kakwambia mwanamke akiwa fundi kitandani haachwi? Mbona wewe tangia umekuwa fundi umeachwa mara kibao mpaka umesahau idadi.
Wanafahamiana hawa. Wao amejuaje kama shaachwa mara nyingi, mara kibao mpaka idadi imesha, mpaka sahau, mpaka idadi ameshaisahau. Kwa hiyo inaonekana wanajuana majirani, mtu na jirani yake, wanafahamiana ndani nje.
Huyu hapo baada ya kuja kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba nimuulize mzazi wako kwamba muulize mzazi wako alioniacha. Pia hiyo idadi wakati unawahesabu mimi, kwamba wakati unanihesabia mimi wewe utandoa unatandoa. Okay, anasema kwamba hiyo idadi wakati unanihesabia mimi, wewe huna hata ndoa hata moja.
Unatandoa.
Anasema mara okay, amemtaja sijui mdangaji wewe, unanikalia kooni kwenye vitu vya motomoto, sijui unakosa kazi. Hapa anaanza kujibizana, wanajuana wenyewe huko.
Unajua na wenyewe.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema Hamisa, wewe ni wa moto balaa, nazidi kukukubali kila itwayo leo. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Hamisa, wewe ni mzuri wa kila siku. Hamisa Mobetto akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba baby, nakupenda sana. Yasa kwamba Watanzania nimefungwa gerezani. Anasema jamani, naombe nifanyeje? Huyu ni Lengai Ole Sabaya. Jamani wa Tanzania.
Watanzania wana mambo, wanapenda jokes zile, vitu vya ajabu ajabu.
Watanzania eti nimefungwa gerezani jamani nifanyeje? Huyu hapa anasema kwamba Mobetto kisu ambacho Mondi atajuta kukiacha.
Yule si mzazi mwenzie. Yaani kikubwa ni kwamba unajua ukidate na mwanamke alafu mkaja mkaachana bila kitu chochote, hauwezi tukaiona jidai kwamba aishatembea naye huyo, una vitisho gani? Lakini kwa mfano Mondi kuwa na mtoto tu na Hamisa Mobetto ni sifa moja tosha kabisa kwamba mimi huyu alikuwa mtu wangu, tuliachana na mtoto tukapata vitu kama hivyo. Hata kama atakuwa mzuri kiasi gani, sio kama nimezaa naye huyo. Umezaa naye kipindi yuko mzuri hivi? Ndio hivi hivi. Alikuwa moto hivi nikazaa naye mtoto. Alafu nikaacha.
Huyu anasema kwamba angekuwa naye asingekuwa hivyo, maana angepigwa tukio hadi angezeeka.
Yes, ndio maana hata Makimambo wanasemea sana ile swala kwamba Hamisa kuweza kumove on na kujitegemea kwanza mishemishe zake ndio kumefanya Simba zidi kuwa bora zaidi kuliko hata kipindi kile. Huenda angekuwa chini ya mikono ya Diamond, hata uzuri ambao tunaona sasa hivi asingekuwa nao. Hata hizo endorsement huenda asingekuwa anapata vitu kama hivyo. Kwa hiyo uzuri wake umeongezeka baada ya kujitegemea na kuanza kupambana mwenyewe, kuwa na kutimiza malengo yake yeye kama yeye.
Huyu anasema kwamba mwanamke ukishatoka naye anakuaga wa kawaida sana dada, asikwambie mtu.
Hamna jipya. Kuna wengine wanakuwa wa moto.
Kwamba farasi ni unatamani.
Acheni kujifariji, yani kwamba ukishatoka naye hana jipya. Unategemea utoka naye kipindi gani? Labda utoka naye kipindi kile hana kitu chochote, hana mwelekeo, bado mdogo, hajajielewa vizuri, alafu kaachana naye, mwisho wa siku anakuja kupata pesa, anajitengeneze mwenyewe. Sasa hivi ndo wewe? Ndo mambo yale ya ex girlfriend ya Rayvanny. Anaanza kuimba sema ndo wewe. Kwa hiyo inategemeana na mtu aliachanaje.